Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala.
Kajala Masanja.
Kajala bwana, inaonekana sasa hivi tena kashikwa.
Sasa hivi yuko kwenye penzi. Sasa hivi yuko kwenye penzi.
Msemo wako mwanangu ni tema tumeze.
Yani sasa hivi
Hakuna kuchelewa.
ameona mtoto wake kama vile anamlingishia fulani, mtoto anakula bata sana.
Sasa hivi unapotaka kutoa huo mfano, huo mfano wako unakuwa unamvunjia heshima yeye.
Hamna. Ni mbaya. Hapana, lakini si samani, lakini ni hivi na iko hivi.
Mtake radhi. Amtake radhi vizuri.
Unajua huyu ngoja nikwambie.
Mtake radhi vizuri. Huwezi ukamlinganisha mama na mtoto.
Ngoja nikwambie huyu bado ni mdogo, sawa? Miaka 37 ni mdogo sana. Na anahitaji kuwa, zamani alikuwa anaishi na mtoto wake. Umeona, mshanipata. Alikuwa anaishi na mtoto wake, wanakuwa wanapiga story, lakini sasa hivi yeye mtoto wake huenda muda mwingi sana anakwenda kulala kwa Rayvanny. Umeona, japo hatujajua kama wanasema washaanza kuishi wote au bado anaishi kwa mama au anakuja mara moja, lakini naamini sasa hivi mara nyingi anakuwa mama anaenda kwa Rayvanny usiku, afu mama anabaki peke yake. Alikuwa ameshazoea anapiga story labda mpaka saa ngapi saa ngapi wanalala, lakini sasa hivi mama anakuwa anabaki peke yake.
Wanalala.
Alafu bado damu ya moto. Yaani damu bado sio kama kusema kwamba umri umeenda huyu, kwa sababu miaka 37 ni mdogo. Bado anahitaji kuwa na mwanaume wa kuwa naye na yeye.
Ndio.
Sasa ndio maana akasema kwamba hapana, siwezi kuwa namuona mwanangu yuko kule, yuko busy na ananiacha, anaenda ananiaga, naenda kwa mpenzi wangu, alafu mimi nikaendelea tu kubaki hivi wakati kuna wanaume wengi ambao wananililia. Akabidi katika watu wanaume ambao wanamlilia, akasema ngoja nimruhusu tu na nimkabidhi moyo mtu mmoja hapa, mwamba mmoja sasa hivi kashajiweka pale, ana enjoy maisha. Kwa hiyo Paula, Kajala sasa hivi yupo na mwanaume.
Na Kajala anasema kwamba sasa hivi mahusiano yake hataki kuwa ya mitandaoni, labda kwa baadaye
Okay. Kitu kizuri sana hicho. Kwa sababu
atakapomvalisha pete.
wamefikia stage kubwa ile. Na sio zile pete za mitandao tena. Unajua kuna pete za mitandaoni.
Walienda kasi na Harmonize. Nimeongelea swala la pete nikakumbuka walikuwa wameshamweka na MC Grabi.
MC Grabi kwamba ndo huyu atakuwa MC wa ndoa yangu. Harmonize anamtambulisha pale mbele. Yaani unajua walikuwa speed sana. Walikuwa speed sana, lakini kumbe walikuwa wanaenda wanatumia speed afu kwenye wrong direction, njia ambayo sio sahihi. Hatari sana. Lakini ndo sehemu ya maisha yote yanatokea nini. Nilikuwa napenda sana lakini ndo hivyo tukaja kuachana. Wakaachana. Sasa hivi naona kabisa kakashakamatika dada wa watu sasa hivi hafurukuti, yupo kwenye mikono ya limwamba mmoja hivi, nimeshatulia mama tulia. Utakula maisha, utaenjoy, utaoga, utakunywa na kulala. Yuko vizuri sana yuko sasa hivi.
Kajala kaja ka post hiyo picha alafu nakuja na kusema kwamba akiwa na tabasamu, akiwa na tabasamu, mimi kwake nayeyuka,
Sawa sawa. Yaani tabasamu lake lile.
inanifanya nayeyuka.
Nayeyuka naishiwa mapozi. Kakicheka tu kale kashikaji kake. Huyo bwanake aliye sasa hivi. Na sio jeshi, lakini sio jeshi, ni mtu mwingine.
Na huenda sasa hivi atakuwa amechukua mwanamume ambaye ni mkubwa, wanaendana
Anaweza hata akachukua hata mdogo pia, huwezi jua. Akachukua hata zaidi hata ya Harmonize kadogo kama kashikaji tu, yani kama alivyo Wolper alivyo kapenda kile chimitindo. Shikaji tu anakazidi miaka, lakini ana enjoy kabisa maisha fresh. Sio huwezi kushangaa, unaweza kushangaa kaja chali huyu ndo chali kapata nafasi ya kuteka kule moyo. Kwa sababu unakuta siku hizi madada zetu wanapenda, hawataki wale wazee, unajua wazee wanapata makisi sana. Mzee ameuawa, amefariki pindi anafanya tendo la ndoa. Sasa kwa sababu ya hizo ni nyingi sana, hizo kesi ni nyingi sana.
hivi yake ni kweli hiyo? Wazee wanakwama wapi?
Anakuwa mzee yule hawezi, ile hana nguvu ya kuweza kumuhimili yule mtoto.
Kwa unakuta mtoto anampelekea moto
Na yeye yule mtoto mzee anataka na mimi nionyeshe umwamba kwamba asije akasema kwamba eti vijana ndo wanajua mapenzi sana, nataka nimuonyeshe kwamba anipende kwa pesa zangu, lakini pia na mahaba pia. Hasa kama si yule mzee waga ni mtaalamu, kumbe mzee anajiua, umri umeshaenda, miaka inasoma kwenye 68 inatafuta 70, kilomita zinazidi kulala. Mzee anataka anganize shindane na vijana wa miaka 26 25, mkongo wa kutosha, mtu anatembea na makopo mfukoni ya dawa.
wanaotumia mkongo, mapafu bado yapo na hema.
Nani anaumwa kwenu? Ah, mna hii kazi ndugu yangu, kumbe ni mkongo. Sasa wazee wanajikuta sasa hawataki kupata kesi za kuwa wameua mzee fulani. Watafuta vijana wenye nguvu kama kina RomyJones, Jeze DJ, umri wa hivyo kina Mondi, kina sisi hapa ndo wa kuspendi nao kula bata.
RomyJones ndo alikuwa mtu wa kwanza hapa amekuja na kusema okay.
Umekuelewa?
Yaani RomyJones comment zake.
Akitabasamu wewe unayeyuka. Okay.
Okay.
Tumekuelewa. Yeyuka tu mama, endelea kuyeyuka. Alafu akapita hivi. Na yani huyu hapa ndo unasikia mtu ametani on notification. Ndo RomyJones. Yani ukiangalia kwi Na yeye nkwe ana comment hapo, anapita pembeni, anasubiri mwingine tena posti.
Hapa akaja akasema okay what? Huyu mwingine sasa kwamba kabisa kasa kwamba Romy Jones sasa kwamba you want kujamiana na mama mkwe, huwezi kujamiana na mama mkwe.
Nini?
Wameshaona Romy Jones anataka kujamiana.
Anajisogeza sogeza kila siku.
Linux Sunday akaja akasema ndio ndio.
Tumekuelewa. Kwa hapa ni tofauti na Romy Jones huyu kaandika kwa Kiswahili na huyu kwa Kiswahili kwa Kiingereza.
Huyu hapa sasa kwamba mbona wowo hapo sijaliona.
Mbona analo sema amekaa. Au nataka huyo mzigo yani wa hatari. Si mtu yuko wapi hapo anakula bata sasa hivi eh?
Yani.
Sasa hivi yuko wapi hapo?
Hapa mwanangu.
Mazingira fulani hivi safi kabisa, maeneo fulani ya kujidai, sijui ni wapi huko. Kapendeza sana dada huyu.
Location haijaonekana mwanangu, lakini da hapa naona kuna lishikaji fulani hivi pia limelala huko.
Lizungu hivi alafu. Yaani inaonekana hayupo, hata hayupo nchi hii.
Yeah.
Nimeona pia kwenye Insta story yake ameweka picha video kama hayupo. Inaonekana bata yuko mambele kabisa anakula bata kama kawaida.
Naona leo mdada huyu pia anakula bata. Tuacheni
Ya akipata time, akipata muda, akipata hela.
ukiachilia mbali nani? Wewe.
Irene Uwoya.
Yeah, anafuata ni Kajala.
Of course wana spend sana, wanakula bata.
Kajala anaspendi.
Wako vizuri sana. Wako vizuri.
Watu wamwambia Kajala jenga sijui.
Si ni nini?
Kuna watu wako kama Gigi hawapendi kuchafua hela zao, wanunue matofali, wanunue mchanga.
Ununue mchanga. Ninunue mchanga mie hela yangu. Yaani hela yangu eti ni 500,000, lori la mchanga shilingi ngapi? Lori tatu. Zinatakiwa lori tatu hapa, alafu na nilipie mchanga mimi hela yangu. Je, kwenda kula pizza nikasema Gigi jamani kweli? Wewe unapoishi aje nikasema hamna, sometimes anakuwa labda anatania. Watu nyumba ni sifa ise. Mtu kuwa na nyumba unaheshimika. Mtu ukisema kwamba hapa ni kwangu, kwako, yani sio kusema sio kwangu umepanga, kwangu. Alafu nyumba ni yako. Yaani kiasi kwamba mtu sema unaweza kusema mlango nataka niubomoe. Ni kwako, yani una maamuzi. Alafu na mtu sehemu umepanga na kwa sababu nyumba ni heshima bana Gigi. Watu wengi wanalilia kwa hivyo.
Umeingia saa kwamba official naye akaja kuweka emoji za makopakopa kama yote. Naona hapa huyu hapa anasema kwamba nakupenda bure we dada. Kwa saa kwamba wacha we. Kwa saa kwamba I'm so poor but I love you Kajala. Love you so much.
Nitangaza.
Samini maskini.
Lakini nakupenda hivyo hivyo. Kama utojali.
Umejua sometimes pia huu ni ukosefu wa akili.
Kwa nini?
Sasa unajitangazaje bini maskini?
Mbona kawaida?
Kwa maana yake Kajala akisema nakupenda pia unataka uonee huruma.
Anataka Yaani hapo chaka anakuja kujitetea moja kwa moja. Najua hivyo je kuwa kwa mahusiano ya hivyo eh? Naona bado sana hujapenda wewe. Najua kuna watu wanakushawishi wenye pesa. Mimi najua mimi sina cha kukupa. Sawa, lakini mimi tambua mimi nakupenda. Hao wenye pesa ni waongo. Mimi niamini mimi. Wanatafuta huruma za mwanamke.
Na mwanamke leo anakuta hataki upendo ambao unao, anataka wenye pesa.
Nataka wenye pesa utalia.